Kwa sasa tunaenda straight into our first topic ambapo tunaongea kuhusu malaria. Sote at one point or the other labda tumeshaikuwa diagnosed with malaria ama tunajua mtu ambaye amekuwa diagnosed with malaria, na hapo ndo tunataka tuanzie. Wangapi wetu hapa hivi wameshaipata malaria na hiyo experience ilikuwaje?
Mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa kama mwaka jana na ilikuwa sio experience nzuri kabisa yani. Kwa sababu bado niko shule, alafu nikashindwa hata kwenda shule, hata kufanya kitu, hauwezi hata kusogea kwenye kitanda. Kwa hiyo yani sikupenda kabisa.
The last time ilinipata nilikuwa kazini and okay, our place we stand for so long, so unasimama unasikia hapana, miguu ina nguvu, huwezi andika. Inafika mahali just writing a receipt inakuwa ni problem because it's like one eye you are blurry, huoni kitu. So ile experience, as in uko kazini, you can't take your time off because hakuna mtu mwingine wa kuja kukushikilia, so you just rush to the care pharmacy. Fortunately kulikuwa, it was hii time wameanza kuleta hizi dawa za ACTs, so I just went to the pharmacy, I told them what I'm feeling, wakanipa hizo dawa.
Kwa hivyo ni hiyo mara moja, ushaipata mara ngapi?
Ah, many times. Many times.
Okay.
Like in 3 months, lazima 3 months, and you try everything, the nets, the whatever, mosquito coils. I don't know what to do now.
Malaria experience is bad. I had an attack about an year ago, and it was devastating, just put you down. And it's something that in the first place you can't tell it's malaria because you feel you are tired, vomiting, appetite, you don't have appetite. It will take you about 2 days before you realize what you are experiencing. By the time you go to the hospital and you get these medicines, which to me, when I take them first, I become more sicklier than before.
Malaria ni mbaya, and especially where I'm living there is a lot of malaria things because I have the net. Nimejaribu mpaka kununua hizi vitu unaweka kwa stima so that at least hiyo nini iende, but nothing is happening. So malaria keeps on coming and going. Sometimes even I can even take medication so to prevent.
Ukweli ukisikia mzee akisema ni mgonjwa, sio kujifanya, ni kugonjeka ile ya ukweli. Nilikuwa nasikia kama mchovu mchovu kwa joints, nasikia nimesweat na sitaki kubali ni nini. Naenda nakimbia hospitali nanunua mapanado hapo. Lakini nikazidiwa, nikasikia tumbo imenisumbua, nikaenda huko nikaambiwa niko na malaria. Na that time ndio niambiwa sina malaria, ndio sijui Anopheles mosquito something. Na nikakunywa hiyo madawa kwanza, nikakunywa Fansidar haikufanya, nikakunywa Metakefi, nikakunywa Quinine, hadi ikanibidi nipelekwe hospitali sababu ya hiyo malaria. Kwa hivyo mimi kusema ukweli, naweza kusema malaria it's a killer disease.
The most recent experience ilikuwa my baby. About a month ago, so he was sick. I took him to hospital, akapewa madawa za antibiotics. But unfortunately, immediately I gave him the antibiotics, that night he had such a high fever until he even convulsed, yeah? So he convulsed and I was so afraid. So sasa I took him to hospital. I told the doctor, yes, he's on antibiotics, but able test for malaria because hiyo fever na nimpea mpaka anti-fever whatever, paracetamol, ebu mjaribu. So after he was diagnosed, akapatikana kona malaria. It was so, so bad for him. He could not eat. And my son is the type to eat every time, but he cannot eat. Fever is up, today is down, at night is up. During the day up, mchana iko chini, jioni iko juu. So it was such a bad experience. And then it's like malaria is contagious. When the last one got sick, then the other one got sick, the next one got sick. It was like contagious. It was such a bad experience for them. But at least I took them to hospital. They were given the ACTs, and at least within some few days they were okay.
I have a aunt who like twice, yani in every 2 months lazima agonjeke malaria. I know it's not a good experience.
Every 2 months.
I guess not even 2 months. Kwake, if she was here, she can confess that malaria is bad. But myself, I have no history with malaria. I've never like treated malaria.
But watu wangapi hapo wanalala chini ya net usiku?
Yeah.
Yeah,
Eh?
Hey, huwezi kulala bila net,
I got tired.
in Nairobi,
utakufa.
Ehe.
Nairobi.
Kwanza mosquito za zima maana swamp huko
Eh?
Riverman, that is the first thing you buy.
iko mbaya because there's no drainage. That's the worst part of it. So mosquito iko inatembea kwa nyumba ni kama kwake huko ndani.
You don't dare.
Eh?
Madam, mbona hujainua mkono?
Kwa sababu situmii. I've used them mpaka I don't need them now.
Hata mi sigonjekagi malaria sijui nililala na neti lini.
Mi huzichapa nikiziona before I sleep. Nachapa chapa na mkono and then I just sleep. I don't use them.
Can't explain, but I feel more comfortable, more relieved Without the net than with it.
Not a net.
Can I give you
I guess it's because I don't have the history of malaria, maybe.
Yeah, exactly.
So unaona tu ni sawa kukaa bila malaria.
Plus.
Lakini kwa wale ambao wanapenda kutumia net, there's an interesting fact.
Mm-hmm.
Experts wanasema ya kwamba saa zingine kulala chini ya net sana sana pia kwa watoto, That's the other side of the coin, Ni ya kwamba sasa the minute utaiumwa na hiyo umbu, kwa sababu umekuwa ukijiprotect sana, ukiumwa yeah, exactly, so utakuwa affected sana nayo.
Mm, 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 mm-hmm. So prone, yeah.
But kwa wale watu ambao walali chini ya net, wameumwa mpaka wamekuwa immune.
Wamezoea immune.
Yeah.
So are we to blame ourselves for this widespread malaria? Kwa sababu unaishi place ambapo unajua hapa kuna swamp, kuna mosquitoes, yeah? It's not good for me, but you still live there. So do you think maybe sisi kama society we are to blame, madam?
Where I am living, I'm trying my level best to make sure that there's no moving water, there's no, hakuna uchafu, stagnant waters, isn't it? But along those nini surroundings there, I think it's the government who is supposed to do that work for us. Especially we are hearing about the city council. Every now and then people are asked for money. Now, my question is, now, what is the government doing for those swamps to be removed? Because it's us, we cannot do such a things.
You might control mosquito kwako, lakini jirani yako ana control.
Kwa neighbor. It's not.
Na mosquito hajui kwako na kwa jirani. Aki anaweza kukula supper kwa huyo, akuje breakfast kwa mwingine. Before you come to realize now, you're not lucky. Kwa hivyo kujiprotect ni mzuri, but the government also supposed kuona like drainage system nzima, it's very bad.
Mm-hmm.
It's very, na malaria itamaliza watu if it's not taken control of.
Ni kama tulikuliwa tukazoea. It's true, I have over five nets in my house, lakini ziko kwa paper bag under a bed huko chini. We don't use it. So hata nikipatwa na malaria, like what she's saying, hata wenye wanazitumia, they fall sick more than me, kwa sababu even these things, hizi nets, the ones hizi wanasemanga they are treated, I doubt it, kwa sababu utapata mtu amelala ama mtoto amelala kwa hizo nets ever, they are in those things, but you never find about a month ama mbili tatu wako kwa hospitali.
Yeah, no.
And like, okay, I'm not bragging, but sijui tumezoea, but you never find me or my kids, like what I've said, an attack was there in my house about a year ago, unaona?
What are some of the precautions unaweza ukachukua kuhakikisha at least unajikinga kutoka kwa malaria, madam?
Mimi personally kwanza ni kufunga milango. Tunaanza na vile vitu virahisi vidogo vile vya kwanza kabisa. Ikifika saa 11 unajua mbu ndo anaanza kuingia ndani wengi sana. Unaamua kufunga milango, kulala ndani chini ya neti hata kama haupendi, lakini malaria hautaki kupata malaria at the end of the day. Kwa hiyo uwe unalala ndani ya kitanda chenye neti, na pia swamps, maji maji hiyo, hata kama kwako unaweza kuwa usiwe nayo, kama unaona maji, mi naona ni kazi ya jamii nzima, eh? Yaani ile kama ndugu zako, majirani wako wana uchafu uchafu, na lazima waelezee na waambie, kwa sababu lazima wote tufanye kitu kutoa malaria iendelee kuspread kwa watu wote.
Kama mi pali tunaishi, when I moved to that place it was swampy, kulikuwa na hizi reeds mingi. So the first thing I did was I got someone to come and slash out those things, akate mitaro, though inasaidia kidogo being that the front side is okay, but the back side, there's the neighbors on that side. Maji wanamwaga that place, mtaro wamekata that place. So you are kingering pande ya mbele, pande ya nyuma, hata ukiongea nao, they're still doing the same thing. So it is you invest in those nets, though zitasaidia kidogo because tunasahau pia mchana, umbu atakuuma pia mchana.
In my house, no matter what we do, before we go to bed, we have to look on the walls and see if there are any mosquitoes. You kill them at least. Yeah, that's what you always do. Before you sleep, you look on the walls. If there are any mosquitoes, you kill them with slippers. You find my children beating the mosquitoes. So at least that's all I do, actually.
Okay, na tukiangalia serikali, unaona kama serikali yetu kweli inafanya enough kukumbana na hii janga la malaria?
Not
No.
No?
really, not really. Because like, okay, like times you hear they are saying they're giving out nets, but I've never gone to hospital. But they actually about 2 months ago I was hospitalized with my baby, and then I was like, no, okay, they're saying we are preventing malaria. In the hospitals, it's full of mosquitoes are all over. And I'm like, God, hata sasa sikuwa na malaria, but it is seems nitatoka hapa na malaria.
Of course.
Because if even the hospitals, there are no nets. And I believe like in the mothers' wards, they should have nets for the young ones, for the babies. And then the nets they give out, they should be given to mothers. Aki, hardly do you go and find these nets being given out. You find them even on the streets being sold. So even if the government says wanapeana hizo nets, they never get to us. Like even right now, I'm like, I need to budget for a net because Because mine are worn out. And it's quite expensive, by the way. Every month I'm saying I'm buying a net for my children, but I don't. Because they're expensive and you need them anyway. So the government is not doing, okay, wanapeana hizo funds, but I don't think the funds go to the right channel of fighting malaria.
Lakini kitu ambacho ningeona government wangefanya ni ku do some awareness, kuambia watu kuhusu malaria, kuhusu the effects, the affects, ili watu wakisikia, unajua watu wakijua kwamba sasa malaria labda wakipewa statistics watu wangapi wanakufa, kwamba swamps, safisha swamps, waende huko chini, waende kwenye jamii, waende kwenye vijiji, waambie watu hapana, yani waikinge toka kwenye the core.
Kuna madawa ambazo hazifanyi kazi, vitu kama madawa kama malaria queen, unaweza hata bado upate kwa duka. So it means mtu akigonjeka anaenda anunue hiyo dawa, lakini kuna dawa ambazo zinaweka kama quotation, hizo hazijulikani, na kama ziko they are very expensive kwa mtu wa kawaida kuweza kuafford.
Most medicines sustain, they just suppress it. Haimalizi. But once what I have realized is the last time I took the ACT, mpaka saa hii sijapata malaria up until now, and that was like 4 months ago. Huh? But the other time unanunua dawa, they're like 450 bob, but after 3 weeks bado you are like you have the same symptoms. So unaenda unaambiwa okay, hata daktari wananijua pale. I go to this hospital right here, Uhainema. So when I get there, I tell the doctor, mi si mgonjwa. Ananiambia, "Madam, wacha tufanye hivi, tutafanya ile test inaitwa msema kweli." So when he did it, he's like, "Si nimekuambia una malaria?" Nikamwambia daktari, "Si I took medicine like 3 weeks ago, kwani what happened?" Akaniambia, "Okay, this is what happens, ina suppress and then it comes back." So waimize, and at least like there are those people who can't afford these medicines, hata wakiweka 40 bob, eh? Wapeleke, they can give them for free.
What the government is supposed to be doing, I think number one ni kusensitize watu kabisa, na number two, kazi kwa vijana. There are a lot of youth there who are idle. Ni wapatiwe kazi ya kufyeka huko dam site hizo, okay? But we also must recommend the government now because like Zima wameanza kutengeneza sewer system, so supposed to be hiyo maji ikianza kupotea na hizo manduma zianza kupotea, I think now itakuwa kuzuri.
Okay, sawa.
Somebody PLO Lumumba alisema you cannot respond to a mosquito by the hammer. I think they are supposed to be given guns or bullets.
Also, we don't put everything on the government, yeah? Everything the government should do, the government should do. I think now it's like, it's me and you. Can we fight it? If the government cared, do we leave ourselves today because the government is not doing anything? So we should do anything, something at least, yeah? As not Kenyans, like you know the dangers of malaria. I know the dangers of malaria. If you have gone through it, can you tell your neighbor? You know, it's now us, it's not the government. We leave the government out. Let them do what they can, and us, we do what we can. And at least we can fight it.
Hayo ndo maoni ya watu hapa kwa matatu. Kwa sasa tunaenda kwa streets kupata maoni huko, then we'll be right back.
Malaria haiwezi isha sababu ni ugonjwa tumezoea. Hata saa hii maybe niko nayo na natembea.
Malaria haiwezi isha. Juu ni ugonjwa iko kila mahali.
Peana net na malaria itakuwa imeisha na wafanye mambo ya usafi.
Wanafaa walale ndani ya neti, wanunue kwa wingi na walale ndani ndio kuzuia malaria.
Mtu yeyote akilala ndani ya neti itakuwa ni jambo la busara sana.
Kama unajua kuna malaria saa hii, maybe kuna mvua saa hii, maji inasimama, lazima mtu lale ndani ya net.
The government should just increase awareness about the availability of mosquito nets and drugs and also counterfeits, because I know that's a big barrier to the eradication of malaria.
Na hayo ndo maoni ya watu kwa streets. We are now taking a short break. We'll be right back. Keep it Matatu.